Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi.
Wadau wa zao la mkonge katika wilaya ya Korogwe wakiongozwa na Mkuu wa Wilaya hiyo Jokate Mwegelo wametembelea bandari ya Tanga kuangalia namna watakavyoweza kuitumia bandari hiyo kusafirisha zao hilo kwenda kwenye masoko ya nje ya nchi, hasa baada ya kuhamasishwa kulima kilimo hicho kwa wingi. Akizungumza madhumuni ya ziara hiyo, Mkuu wa Wilaya hiyo amesema ziara hiyo ina lengo la kushawishi wakulima kuongeza uzalishaji utakaosaidia kuongeza shehena inayopita katika bandari ya Tanga.
Lakini hata zile bidhaa zinatokana na mnyororo wa thamani wa mkonge. Nina hamu kubwa sana kuona tunasafirisha bidhaa kama mabegi, viatu, yani bidhaa zote zinazotokana na zao la mkonge.
Upande wake meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha amesema ziara hiyo ni muhimu katika kipindi hichi ambacho serikali imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya maboresho ya bandari hiyo.
Tunawaahidi sasa, baada ya maboresho haya yaliyofanyika katika bandari yetu ya Tanga, bandari yetu mpaka sasa imefikia asilimia 99.6, kwa maana imebakia 0.4 kukamilika kabisa. Sasa hivi wadau wetu kama kupitia kwa mkuu wa wilaya alichozungumza kwamba anawashawishi wazalishaji wote wa zao la mkonge au katani kupitia bandari yetu ya Tanga, basi wapitie waje kutumia bandari yetu hii. Bandari yetu imewekeza fedha nyingi, bilioni 429.1.
Wadau hao wakiwemo wakulima wa zao hilo kutoka wilaya ya Korogwe walikuwa na haya ya kusema baada ya ziara hiyo.
Awali ya yote tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea fedha mkoa wa Tanga kwa maboresho ya bandari yetu zaidi ya shilingi bilioni 429.1. Hilo ni jambo kubwa sana, litasaidia mkoa wa Tanga katika kuboresha mkoa huu na kuinua kipato cha watu wa Tanga.
Tumeanza uwekezaji kuanzia shambani, lakini vile vile tumeenda mpaka kiwandani ambako tunaamini kupitia bandari yetu hii tutaanza kuexport mizigo yetu ambayo imeongezwa thamani kupitia bandari hii.
Serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Tanga ambapo kwa sasa ujenzi wake umefikia asilimia 99.6. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.